Welcome back as we proceed with the conversation of the heightened political temperature at the coast region after three governors met President Uhuru Kenyatta and on Monday met among themselves. We are still here at Jomvu getting reactions from some of the residents of Mombasa County. Tulikuwa tunaendelea tukizungumzia kusema kuwa kwa sasa vile vile tumeona katika hapa nyanjani vile vile kuna viongozi ambao tayari wameanza kupigania nyadhifa ya viti hivi vitatu au vya magavana hawa watatu. Je, ni wakati sawa wakati huu?
Wakati huu ni wakati sawa mwafaka kabisa, kwa sababu tuliona ile kazi ambayo Deputy Governor wa Mombasa, hususan wa Mombasa, Bwana Kingi anafanya na Mheshimiwa Joho, na tukaona pia kwamba Joho yuko tayari kufanya kazi na deputy wake na hataki kumdhalilisha deputy wake, na kwa vile yule deputy wake ni jamaa yetu sisi, tutamsupport 100% kwa sababu sisi tumekuwa tukitumiwa, tunatumiwa tu kwa wakati wa pwani, wakati tunahitajika tutatumiwa, ukisha huo wakati tunatupwa. Lakini sasa hii tumeona deputy governor ametumika kama deputy wa Joho, na sasa hii naona Joho pia amemsupport kupanda juu. Though wako wengine hapo ndani ya ODM, lakini sisi tuko na Kingi na tutamsupport Kingi tuhakikishe naye amefaulu.
Na umetaja chama cha ODM, hivyo hamko tayari kuwa na chama kingine cha kipwani?
Sisi ODM kwa sababu ndio iko kwa uongozi sahihi hapa, tunataka na tunahitaji na tuna umuhimu wa tuwe na chama chetu, na hiki chama tuna uhakika kuwa Joho atakuwa ndani ya hicho chama. Hata kama anataka tiketi ya ODM, tuna uhakika atakuwa ndani ya hicho chama.
Unamzungumzia sana jamaa. Haya, wacha tupate maoni ya jamaa mwingine. Tuanze na majina yako na utoe hisia zako kuhusiana na hii mikutano ambayo inaendelea ya kisiasa katika kitaifa na vile vile hapa mashinani.
Kwa majina naitwa Lawrence Masha, mimi ni mkazi wa hapa Mombasa County. Naam. Kimtazamo wangu kuhusu Kingi ambaye ni deputy governor wa Joho kutangaza kwamba ataendea ugavana Mombasa, si ndio?
Sababu mwanzo unazungumzia hawa watatu kukutana na Rais Uhuru Kenyatta, labda unaweza kuwa unajua ni nini wanaongelea na labda maoni yako kuhusiana na kuwa na chama cha kisiasa cha pwani ni yapi? Japo tunajua kuna siasa za hapa pia ambazo pia vile vile zimeanza kushika kasi.
Okay, mi naona kwa magazeti walisema kwamba wao walikutana wakaongea kuhusu mambo ya BBI na kuhusu maendeleo ya watu wa pwani, si ndio? Kama kulikuwa na miungano ya kisiasa ambayo walikuwa wamepanga, nafikiri hiyo hawakutuambia. Ushasikia? Kwa hivyo hatuwezi tutakuwa tunaongea kitu ambacho hatuna uhakika nacho kwamba wanaunga muungano, lakini kitu tunajua ni kwamba Joho anaendea uongozi wa chama cha ODM, na nafikiri hata kwa pepa leo iko kwamba ODM ilituahidi kwamba kutakuwa na demokrasia, kwamba ikiwa basi Joho gavana Mombasa atapigwa kura na wana ODM na apite, atapewa nyadhifa ya kuongoza chama cha ODM, atapeperusha bendera ya chama cha ODM na tutamsupport. Unaona? Kitu ni kwamba tunaomba vile Bwana Raila alisema kwamba kutakuwa na demokrasia, basi hiyo kutakuwa na demokrasia kweli, isiwe tu ni mambo ya watu kuhadaiwa alafu tena Raila tena awanyime wenzake kitu, kwa sababu tunajua inawezekana hiyo. Joho akawa pale tena akawa tiketi hatapewa. Ushaona?
Sawa, shukrani kabisa. Mambo hayo yote tunazungumzia kwa katika gazeti la leo la Standard, hakikisha kuwa umesoma. Labda nipate maoni ya mwisho tu ya mama. Tuanze na maoni yako.
Na kwa majina mimi naitwa Mahenzo Masha.
Majina yako tafadhali. Waitwa nani?
Mahenzo Masha.
Naam.
Mimi ni mkazi wa hapa Pwani na
Mama, ongea kwa sauti, watakulia.
sili hakuna cha kuniliza hapa.
Haya, sawa.
Kitu ni katika hii hali ambayo inaendelea kwa viongozi, mimi huwa naona kuna mambo ambayo hasa watu wa mashinani huwa hawaambiwi. Huwa ni watu ambao wako huko mbele mbele na wenye kusoma magazeti ndio huwa wana.
Kwa kifupi unataka uwazi, viongozi hao wakuje waambie wakazi wao, wapiga kura wa Mombasa, waeleze tumekutana na rais na tumejadili mambo haya na haya.
Ni kweli, kwa sababu watu wa mashinani huwa hawajui kinachoendelea, huwa wanafanya kuhadithiwa. Sasa hizi hadithi huwa hazifai, zinataka mtu mwenyewe ajue na awe na kufuatiliza kunaendelea nini. Kama mtu hajui atajua kuendelea nini?
Naam, shukrani mama, umesema hizi ni hadithi tu za alfu lela ulela, ni ngojera, inabaki tutatazama.
Tumetoka nazo kwanza.
Okay, shukran.
Well, those are sentiments, reactions from Mombasa residents concerning the heightened political temperatures after the three governors met President Uhuru Kenyatta, and early this week on Monday, they also met the two governors, that is Governor Amason Kingi of Kilifi and Hassan Joho of Kwale, of Mombasa, met Kwale's Governor Salim Mvurya. It's back to you in studio.
So, I mean, talking about a political vehicle for the 2022 general election for the coast region, do you think that ODM is slowly beginning to lose its grip or might lose its grip in the coastal region?
Well, I think it's a question that will be well answered by the same residents. Let me just get maybe one opinion from one of them. Labda tu uregelee kwa wale wanakutazama kwa mara ya kwanza sasa, majina yako ni yapi na tueleze chama cha ODM kinapoteza umaarufu katika eneo la Pwani?
Kwa majina yangu naitwa Juma Thumani Lubambo, na kama ulivyoniuliza swali ni kwamba hatusemi kwamba chama cha ODM kinapoteza umaarufu. Kinachoendelea Pwani ni kwamba wakati umefika ambao tunaona kwamba kuna haja ya viongozi wote wa Pwani wawe chama kimoja. Basi kama itakuwa ODM ama ni chama chengine ambacho kitakuja, lakini kuwe sote tunaenda na sauti moja. Kwa hivyo wakati umefika kwamba wapwani wanahisia kwamba lazima tuwe na chama na viongozi wote wawe katika chama kimoja, ili tukizungumza tuwe tunaweza kuzungumza katika hali ya kwamba tuko na chama chetu kutoka Pwani.
Well, Brenda, there you have it. You've heard from the horse's mouth. Though what we can tell is that for sure we've seen some other big boys also scrambling for the 1.8 million votes of the entire coast region. And it's not solidly just behind ODM, but other political parties, including UDA, the newly formed political party associated with Deputy President William Ruto, and also the KANU chairperson, that is Gideon Moi. We've seen them also making inroads in the coastal part of Kenya. So for sure, ODM, though it is still the party to beat, it still has a long way to go. Back to you in studio.
Indeed, Chanji, we just wait and see what will come out of the meeting that the three governors have.